Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana kwenye semina sehemu ya 13, semina ya nguvu ya maombi. Mimi naitwa Mwalimu Frenki Bwenge na kukaribisha tena kwenye hii sehemu ya 13. Mstari ambao tunasimamia kwenye semina hii ni wa Filipi 4:6, na naomba niende moja kwa moja kwenye somo la leo katika jina la Yesu. Nataka leo nikufundishe mahusiano ya maombi na Roho Mtakatifu. Hiki ni kitu cha msingi sana ambacho unapaswa ukijue. Mahusiano kati ya Roho Mtakatifu na maombi. Nataka nikwambie ni ngumu sana kuweza kuflow vizuri kwenye maombi pasipo na Roho Mtakatifu. Ni ngumu sana. Nataka nikwambie asilimia kubwa ya watu, hata wewe ambaye una uhakika kama una Roho Mtakatifu, tayari una Roho Mtakatifu, umempokea, especially kama ulibatizwa. Kwa upande wa Katoliki maana yake ulipokea kipaimara etc. Lakini hawa wengine pia nadhani ubatizo ya kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Okay? Sasa shida sio kuwa na Roho Mtakatifu. Amen. Shida sio kuwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa na Roho Mtakatifu lakini akawa hajajaa. Yaani maana yake yupo kwenye kipimo kidogo. Kiasi kwamba unaweza usisense, usihisi na usipate ishara yoyote ya kwamba Roho Mtakatifu yupo, lakini sio kwamba hayupo, yupo. Amen. Na hili huwa ni watu wengi tunapitia mwanzoni. Unakuwa unaona kama vile huna Roho Mtakatifu. Unakuwa unatafuta sababu za kujua Roho Mtakatifu yupo au hayupo. Okay? Lakini asilimia kubwa ya watu waliobatizwa tayari wana Roho Mtakatifu, ila wanakuwa wamemlaza pia, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza akalala, hasa pale ambapo unachanganya kwa waganga, unatumia mavitu ya waganga, chale, sijui nini, na bado unaenda kanisani. Unaishi maisha ya dhambi, kubadili wadada, kufanya nini, unajikuta umemlaza Roho Mtakatifu. Amen. Na ukishamlaza maana yake nini? Kuna vitu ambavyo nitakwambia leo, utakuta kuna uzito kwako. Mfano moja ya dalili ya kujua Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako ni kwamba kunakuwa na uwepesi kwenye maombi. Maneno hayaishi, kwa sababu mtu anayesoma Biblia alafu ana Roho Mtakatifu, maana yake Roho Mtakatifu anakuwa anacheza kwenye neno ulilonalo ndani yako. Yeye ndo anakuwa analivunja vunja, anakuongoza wewe, ndo unakuwa unatamka. Wewe utaona kama wewe mwenyewe ndo unasema, lakini yeye ndiye anakuwa anachukua point, kwa sababu tayari una neno ndani yako. Ndio maana nikakwambia mtoto wa Mungu, kama unataka kuomba maombi ambayo yanajibiwa pia hakikisha una neno. Nitakuja nikufundishe maombi ambao utajibiwa kiurahisi, okay? Sawa, vitu gani uzingatie, uwe na nini na nini. Lakini leo nataka nikufundishe mahusiano yaliyopo kati ya Roho Mtakatifu na maombi. Nimeanza na hii kitu ili ujue baadhi ya vitu ambavyo vitaonyesha kwamba una Roho Mtakatifu ni kwamba maombi hautaona ni mzigo kwako. Lakini pia alama nyingine ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha sasa sio tu kumpokea Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha ni alama pia ya kuwa umejazwa nini? Roho Mtakatifu. Okay, yes. Kwa sababu ni karama. Karama zote zile ukiona zinajidhihirisha, unawekea mkono mtu anapona, unaweza kuwa na neno la maarifa, yani kujua mtu ana shida fulani. Zile zote huwa ni udhihirisho wa karama. Karama ni zawadi ya Roho Mtakatifu ambayo mtu anapewa. Na hizi ili ziweze kujidhihirisha unahitaji uwe na maarifa. Okay? So naanzia mbali ili uweze kunielewa vizuri. Na mada ya Roho Mtakatifu ni pana sana. I hope kuna siku nitafundisha pia kuhusiana na semina kuhusiana na Roho Mtakatifu. Kwa sababu watu wengi pia Mungu anasema nao lakini wanashindwa kupambanua. Sio hawasikii, wanasikia ila wanashindwa kupambanua kama ni Mungu au ni mawazo yao. Okay? Kama ile picha imepita tu bahati mbaya au ni taarifa kutoka kwenye mbingu. Sasa nataka leo tusome mahusiano kati ya maombi na Roho Mtakatifu. Sijui kama uko tayari. Nadhani hizo pointi hapo juu unaweza kuwa umeziandika na zitakusaidia sana. Warumi 8:26 inasema nini? Inasema kadhalika Roho naye, yani Roho Mtakatifu, ukiona ara kubwa imeanza maana yake ni Roho Mtakatifu. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho Mtakatifu mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sasa huku kutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, hapa ndo utakuta mtu anafanya rakatatatatatatata, Au anaganda kwenye kunena kwa lugha. Kuna hatua huwa inafika unaganda somewhere, unajaribu kutoka hautoki. Okay? Sasa ngoja nikusomee tu kuanzia huku juu. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Udhaifu tulionao ni upi? Mwili haupendi maombi. Umenielewa eh? Automatic, huo ndio udhaifu wa mwili. Kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea. Na by the way, hatujui kuomba ipasavyo. Yaani ndo maana nakwambia Roho Mtakatifu akikutawala wewe, kwa mfano ukiwa unanena kwa lugha, usifikiri utaomba kiwanja. Ni ngumu sana. Yaani ndani ya kunena kwa lugha ni ngumu sana. Because Roho Mtakatifu anajua kuomba ambao tunapaswa kuyaomba. Umenielewa eh? Unaweza kukuta unanena kwa lugha unafikiri unaomba kitu fulani, kumbe Roho Mtakatifu anadili na moyo wako au kiburi chako. Ndio maana kunena kwa lugha ni muhimu sana. Leo nitakufundisha faida za kunena kwa lugha kidogo tuweze kwenda sawa. Okay, lakini moja ya faida ya kunena kwa lugha hasa huku kwenye kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, okay, ni wanaita groaning, okay? Ni hii inakusaidia kwenye madhaifu yako. Na ina faida kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa unanena kwa lugha, si ni lugha ambayo wewe mwenyewe sometimes huelewi. Maanake Roho Mtakatifu anaanza kushughulika na udhaifu ulionao. Umenielewa? Ndio maana kunena kwa lugha kuna faida sana. Ukitamka maneno yako unaweza hata usijue kama una kiburi. Ukajiona uko safi, kumbe umejaa kiburi ndani yako. Si kama tunaelewana watoto wa Mungu. Kwa hiyo unavyonena kwa lugha maana yake kuna vitu unavyoondoa. Lakini sometime unaweza ukaamka asubuhi una shida. Umenielewa eh? Unaona kama moyo ni mzito, huna amani. Sasa utaombea nini? Kwa maneno ya kawaida huwezi ukapata prayer point ya kujua naomba nini. Kwa hiyo tunachofanya unaanza kunena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, ukinena kwa lugha muda mrefu, baadaye yataanza kuja kama mawazo mawazo. Baadaye kama umetembea sana na Mungu, kwa sababu hiki kitu pia kinahitaji experience, okay? Utakuja kugundua kwamba kwenye yale mawazo kuna wazo moja litakaa. Yale mengine yatakuja yaachwe yote, litabaki moja. Lile moja ndo tatizo ambalo lipo. Lakini at the end of the day, wakati tunanena kwa lugha maana yake linasovika. Linaondoka lile tatizo. Wakati mwingine inaweza ikawa ni ajali. Kwa unavyonena kwa lugha, kwa neno lugha, Roho Mtakatifu anakusaidia wewe kuomba ipasavyo kwenye kitu ambacho ukijui. Umenielewa? Kwa hatua ya kwanza ya kwamba anatusaidia kuomba itupasavyo ni kwa kunena kwa lugha. Sawa, kunena kwa lugha. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili anatusaidia kuomba ipasavyo kwa sababu anayajua mapenzi ya Mungu. Kwa maana yake anaomba sawa sawa na kile ambacho Mungu alikuwa anataka uombe. Tatizo ni kwamba sisi ni watu ambao tunaombaga vitu tunavyotaka sisi. Hatutaki kujali Mungu anataka nini. Ndio maana huwezi ukakuta mtu anaomba toba. Wachache sana. Hata kwenye maombi yetu haya ya saa 9 usiku utakuta mtu tu anaanza mwanzoni pale anatubu kidogo au anashukuru kidogo. Baba asante na kushukuru asante sana. Akifika kwenye kukemea anakemea masaa. Haiko hivyo. Umenielewa? Roho Mtakatifu mimi akanisukuma jioni ni sifu na kumwabudu tu. Umenielewa? Masaa mawili unasifu na kuabudu. So lazima tujue kwamba kuna wakati, na utaona tu ndani yako unakuwa unaona unapungukiwa, unaona kama nimepungukiwa, mbona kama kumsifu Mungu, nimepungukiwa kumwabudu. Ukiona hiyo kitu ni signal, maana yake unatakiwa kupiga magoti. Achana na mambo ya kukemea na nini. Dili kwanza na kusifu na kuabudu, kwa sababu kwenye sifa niliwafundisha, si ndio? Ni namna ya kumruhusu Mungu aingilie vita vyako. Kama hujasoma sehemu za mwanzoni kule, unaweza ukaenda kusoma. Itakusaidia sana mtoto wa Mungu. Amen. So kunena kwa lugha kwenye Roho Mtakatifu kutusaidia kuomba ipasavyo. Cha kwanza nimekuambia ni kwa kunena kwa lugha. Cha pili nikakwambia ni kwa kuomba, hata kama ni kwa maneno hayo, lakini unaomba vitu ambavyo Mungu anataka ufanyeje, uombe. Sawa eh? So unajikuta tu unapata msukumo kuombea kitu fulani, unaanza kuombea hicho kitu. Haleluya. Yes. Lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba sahihi kwa sababu yeye ndo anatusaidia sisi kuona rohoni. Kuna muda upo umepiga magoti unaanza kuomba, unaona picha ya labda dada yako, maana yake upo kwenye maombi, maana yake anahitaji kuombewa. Anakuja picha ya mtumishi, maana yake anahitaji kuombewa. Okay? Au vinakuja vitu kwenye nyumba yako ni kama vimezungushiwa au nyumba imefungwa, maana yake unahitaji kuiombea nyumba.
So Roho Mtakatifu ndivyo anavyotusaidia kuomba ipasavyo, yaani tusiombe kwa kupoteza muda. So mtu ambaye hana Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anaomba tu, na mara nyingi huwezi ukawa na nguvu za kuomba. Yes. Lakini pia tukiachana na hiyo pointi ya kwanza ya kwamba anatusaidia kuomba ipasavyo kwa kunena kwa lugha na kwa maneno ya kawaida, na nikakupa baadhi ya mifano. Lakini pia pointi nyingine ni kwamba huwezi kuelewa Mungu anasema nini bila Roho Mtakatifu. Huwezi ukaisikia sauti ya Mungu afu huna Roho Mtakatifu. Ndio maana zamani kwenye Agano la Kale ambao walikuwa wanapeleka taarifa ni manabii, kwa sababu hao ndio walikuwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana walikuwa wanapakwa mafuta. Mafuta special, kulikuwa na upako special wa kinabii ambao Roho Mtakatifu anakuwa anashuka juu yao. Alikuwa akai ndani yao, anashuka juu yao, alafu wanaanza kutoa unabii, kuprophesy. Umenielewa mpaka hapo eh? Lakini sisi tuna Roho Mtakatifu. Maana yake ni very easy kumsikia, kwa sababu kazi ya nabii ni kusikia Mungu anasema nini. Sisi sote kwenye hii Agano Jipya ni manabii. Mtu yeyote ambaye atakaa vizuri na Mungu, kumsikia Mungu ni jambo la kawaida. Umenielewa eh? Sio mpaka awe nabii. Mtu yoyote anaweza kumsikia Mungu anasema nini. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna anayefahamu ila Roho wa Mungu. Roho wa Mungu maana yake ni Roho Mtakatifu au Roho wa Kristo pia anaitwa. So hauwezi ukaisikia sauti ya Mungu kwenye maombi kama hauna Roho Mtakatifu. Unaona ni ngumu. Kwa mfano kama unaonaga maono maana yake una Roho Mtakatifu. Sasa maono kutoka kwa Mungu. Okay? Yes. So hatuwezi tukaisikia sauti ya Mungu, hatuwezi tukaelewa Mungu amejibu nini. Raha ya maombi ni kujibiwa, upate jibu. Watu wengi wanaombaga kumaliza. Ni hatari. Unakuwa kama unafanya mchezo. Huwezi ukaenda kwenye ofisi unahitaji kazi, ukamwambia yule bosi nahitaji kazi, alafu kamaliza kusema nahitaji kazi, usisubirie hata yeye anasema nini, ukaondoka. Hapo unakuwa na shida sehemu. Okay? Hilo linakuwa tatizo. Okay. Hiki ni kitu cha msingi. So unachopaswa kufanya nini? Roho Mtakatifu muombe. Unapomaliza maombi msikilize, mwambie Mungu niko hapa na kusikiliza. Nimeleta shida zangu na wewe umesema tulete haki, tujadiliane, tuzungumze, niko na kusikiliza. Umenielewa? Kaa hata dakika 10 na au nusu saa unasikiliza anasema nini. Hiki ni kitu cha msingi sana. Usiombe tu kamaliza ukaondoka. Kaa kwa muda wa ukimya ukisikiliza. Lakini pia ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa na nguvu ya kuomba. Watu wengi ambao mnaona, ukiona una ugumu kwenye kuomba, maana yake Roho Mtakatifu amezima ndani yako. Huwezi ukaomba masaa 3 alafu huna Roho Mtakatifu. Au Roho Mtakatifu hayuko active ndani yako, haiwezekani. Utasoma Zekaria 12:10 utagundua kuna roho au kuna roho ya kuomba ambayo inakaa ndani ya Roho wa Mungu. Hiyo roho maana yake ikikaa ndani yako unajikuta unaomba masaa 6, 7, 8, 9, 10 zaidi ya hapo, na unaona kawaida. I remember mara ya kwanza mimi nimesali masaa 10. Okay? Niliona kawaida by the way. Okay, nilikuwa tayari nimeshasali hayo masaa mengine. Lakini ukisha yamaliza yale 10, usizani kama Mungu ameshakupa neema hautaona ni kitu kigumu sana, hapana. Yaani kuna uwepesi anauweka Roho Mtakatifu. Na ndo faida ya Roho Mtakatifu hapo. Si kama tunaelewana watoto wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba huwezi ukaomba muda mrefu bila Roho Mtakatifu, lakini huwezi ukaomba ipasavyo bila Roho Mtakatifu, lakini pia huwezi ukanena kwa lugha bila Roho Mtakatifu, na sometimes huwezi ukaelewa hali unayopitia. Mfano kuna wakati Roho Mtakatifu anasema kwa amani. Yaani unaamka tu asubuhi una furaha, maana yake kuna kitu kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wakati mwingine unaamka asubuhi huna raha, maana yake kuna uharibifu umefanyika kwenye ulimwengu wa roho. Sasa unaweza usijue ni upi, lakini Roho Mtakatifu anakuambia, na sometimes kwa sababu ya zile senses za kiroho unashindwa kujua tatizo ni lipi, au sababu ya uchanga pia. Sometimes hata kama uko matured, kuna muda huwezi ukaelewa anachomaanisha, ila utakuwa na maarifa ya kwamba hii hali ikinitokeaga huwa nanena kwa lugha labda lisaa au muda fulani. Okay, kwa hiyo unaanza kunena mpaka uone amani. Inaweza ikawa ni ajali, inaweza nikawa mashambulizi, inaweza ikawa kitu chochote kibaya. So ukishajua hivyo maana yake hautasumbuka.
Sijui tunaelewana? Yeah. Hili jambo ni la msingi, inabidi tu nikwambie. Na hii nadhani itakuwa imekusaidia. Kwa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye maombi, na bila Roho Mtakatifu utajikuta unaomba vitu vya ajabu. Utajikuta upo majibu yako hayajibiwi, na hata ukijibiwa usijue umejibiwa, kwa sababu ili umsikie Mungu amekujibu nini, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Watu wengi wanajibiwa kabisa. Kuna muda Mungu anakujibu. Mfano mtu anaomba mambo ya mme, au kwamba huyu mme ni sahihi au mchumba, huyu mchumba ni sahihi au sio sahihi. Alafu kesho yako una mbamba yuko na mwanamke mwingine. Umeshajibiwa. Lakini watu wengi wao wanaendelea kusubiria majibu. Unasubiria majibu gani wakati tayari umeshajibiwa? Kwa hiyo sisi tunatafuta majibu tunavyotaka sisi. Moja ya kizuizi kikubwa cha Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ni kutaka majibu, yani ni kutaka aseme tunavyotaka sisi. Hiyo ni hatari sana. Okay? Kwa hiyo hii nadhani itakuwa imekusaidia sana wewe ambaye umekuwa ukijiuliza. Kuna video YouTube ya ujazo wa Roho Mtakatifu, unaweza ukaenda kuangalia, itakusaidia sana kwenye kuelewa hapa.